Inaanzia hapa, mwanadada akiwa amemsubiria ndugu yake, lakini baada ya muda kidogo basi akaja mhudumu na kumuulizia unahitaji kitu gani? Akasema sihitaji kitu chochote, kuna ndugu yangu nimemsubiri. Lakini wakati akiwa amemsubiri ndugu yake, mwamba akatokea, na huyu mwamba alikuwa mpiga picha. Hapo basi alikuwa akijaribu kupiga picha za huyo mdada bila yeye mwenyewe kujua. Alimpiga picha kadhaa, lakini alipotaka kumpelekea basi ndugu yake akawa amefika. Na hapo basi kama unavyoona hivyo ndugu yake akiwa amefika, na kulikuwa na mazungumzo kidogo. Basi alipofika akawa anamwambia kwamba kwa nini umechelewa sana? Nimekusubiri hapa ni lisaa zima, mbona hujatokea? Akamwambia kwamba nilikuwa busy, kuna kazi nilikuwa nafanya. Vipi, hebu nieleze shida ni nini? Basi ndugu yake akakumbuka na kumwambia kwamba basi mimi katika ndoa yangu kuna shida sana. Leo nilikuwa naongea na mume wangu kuhusu swala zima la wewe kurudi kazini, akawa hataki kabisa, anasema kwamba huyo ndugu yako kwanza hata kwenye sherehe yetu hajaja, ndoa yetu yote mpaka tumehamia kwenye hii nyumba hajafika, kwa nini wewe unatamani aje hapa? Akasema kwamba hapana, yule ni ndugu yangu. Hivyo mwamba akamchapa kibao. Basi mwamba akawa ametoka. Ni Sonia hapa alimwambia kwamba siku zote mimi nakwambia hawa watu mimi siwapendi kabisa. Haiwezekani mwamba mzima unampiga mke wako makofi ya namna hiyo. Sasa Laura akawa anamuuliza kwamba sasa unataka nifanye nini? Lakini Sonia akamshauri kwamba unachotakiwa ni kuachana naye, achana naye mara moja. Laura akashangaa, unasemaje? Yaani mimi niachane na mume wangu kwa hiki kitu kidogo tu niachane naye? Mimi nimekuja hapa kuomba ushauri tu, na ushauri sio kuachana naye. Hivyo kama basi hauna kitu cha kuniambia, haitakiwi uniambie kitu kama hicho. Basi Sonia akamwambia kwamba sasa ulitaka nikushauri nini? Mimi nakwambia kabisa kwamba huyo mwanaume wako kwanza hana adabu, ni malaya, yaani ni mwanaume ambaye hajali kitu chochote kabisa. Laura akakataa akasema kwamba hapana, sijakuita hapa ili uweze kumpa majina mume wangu ambao siyataki. Hivyo Sonia baada ya kuambiwa hivyo aliweza kuondoka na kusema kwamba siwezi kushauri mtu ambaye hashauriki. Na basi hapo maongezi yakawa yameishia hapo. Sonia akawa ameondoka, lakini Laura akamwambia kwamba nilikuwa nakutania tu ndugu yangu, kwa nini unaondoka? Lakini mwamba huku anaitwa Gucci akiwa amemsubiria mke wake kwa muda mrefu sana. Hivyo alipofika mke wake naye pia akashangaa, kwa nini mume wangu amenisubiria hapa kwa muda mrefu? Hivyo mwamba akawa anamwambia kwamba kwa nini umechelewa na kwa nini ulikuwa ushiki simu zangu? Akasema kwamba nilikuwa kwa Sonia. Hivyo basi kama uniamini, chukua simu mpigie Sonia. Na mpigiaje Sonia? Na kwa nini nimekutumia message pia haujazijibu? Nilikuwa niko busy, lakini nitamani kujibu sana. Kwa nini? Wewe, hebu niambie vizuri zaidi, ulikuwa wapi? Mwamba basi akawa anamnusa shingo pamoja na vazi zima ili aweze kugundua kwamba alikuwa wapi. Lakini mwamba akasema kwamba kwa nini unanuka harufu ya mwanaume? Yaani unanukia kabisa perfume ya kiume. Akasema hamna, umeanza lini mume wangu kuwa mtu wa hivi? Basi nataka niwe na uhakika kabisa kwamba haujachiti. Unachotakiwa twende kitandani uweze kutanua miguu yako nyuzi 90 uweze kukukagua kama kweli hujafanya hiki kitu. Lakini mpenzi wake ama mke wake akawa anamwambia kwamba hivi mume wangu umeanza lini huu ujinga? Kwa nini unafanya kitu kama hiki? Ina maana mimi uniamini wewe? Hebu acha ujinga. Akamtia kipigo na akambebelea zake juu, akaondoka naye chumbani. Mwamba huku katika upande wa pili alikuwa zaka akijaribu kukagua ile picha ambayo amempiga. Pia katika upande wa pili huku mwamba alikuwa zaka amelala na mke wake. Usiku wa manane basi akawa anamwamsha na kumwambia kwamba mke wangu, hebu amka basi, mimi nahisi njaa kabisa, nahitaji ukanipikie supu kabisa ambayo imechanganywa na pilipili ya kutosha. Lakini Laura akashangaa, kwa nini usiku wa manane kiasi hiki? Mwamba alikuwa akisisitiza zaidi kwamba nakuomba sana mke wangu, fanya ninachokuambia hivyo. Lakini wakati huo basi Laura alikuwa akikataa na kusema kwamba mwenyewe nimechoka, haiwezekani usiku wa manane na ushakula bado unahitaji tena kwenda kupikiwa supu. Hivyo mwamba akawa anatumia nguvu sasa na kuambia nenda kanipikie supu mimi. Hivyo Laura akatoka kitandani huku akilalamika zaidi. Mwamba akachukua mto na kumtupia, ondoka hapa, nenda kanipikie mimi, kwa acha ujinga. Si katika upande wa pili huku mwamba yupo tena katika hii hoteli na alikuwa akija zake kila siku kumuinda Laura ili mradi aweze kuonana naye tena. Lakini cha kushangaza leo alifika pale na kufanikiwa kumpata kabisa. Lakini wakati huo pia alikuwa akijaribu kuongea na mhudumu kama kuna namna anaweza kumsaidia endapo siku atakuja. Leo basi mwamba alikuwa zake maskani akiongea na mchepuko, na mchepuko ulikuwa umebezi sana kumwomba pesa. Ukiwa unataka pesa bila kutuma pesa basi mapenzi yataisha. Lakini mwamba alikuwa akijitetea kwamba usijali, nitakutumia pesa muda wote, lakini naomba unipe muda kidogo kwa sababu niko nataka kulipa watu. Lakini wakati anaongea basi mke wake akaja, mwamba akaweka simu mfukoni na kutulia kabisa kama alikuwa haongei na simu. Lakini mke wake akamwambia kwamba ulikuwa unaongea na nani?
Mbona kama ulikuwa unaongea na simu? Mwamba akapaniki na kumwambia kwamba hivi mwanamke ni wa aina gani? Yaani mimi niko na discuss masuala yangu hapa ya kulipa watu kufanya kazi, lakini wewe unakuja kuniambia nilikuwa naongea na simu. Mimi siongei na simu yoyote, hebu niache bana. Lakini Mwamba akaondoka. Binti akashangaa zaidi kwa sababu alimsikia yeye mwenyewe kabisa kwa masikio yake akiwa anaongea na simu, lakini kafika pale Mwamba kavunga kama aongei na simu. Basi usiku kaingia. Usiku ulipoingia basi Laura alikuwa zake amelala. Cha kushangaza kabisa mume wake hayupo. Alipoamka usiku basi akaanza kumtafuta mume wake kwa sababu sio kawaida, ni kila siku mume wake anakuwepo, lakini leo hayupo. Alipokuja katika mlango huko akashangaa pia mlango umefungwa, hivyo akawa na wasiwasi zaidi. Alichokifanya ni kuchukua simu na kuweza kumpigia, lakini alipopiga simu zote zilikuwa hazipokelewi na simu. Baada ya muda simu zikawa zimezimwa. Alichokifanya basi ni kuchukua simu tena na kumpigia dadake na kumweleza kwamba kwa nini mume wangu nampigia simu hapatikani? Akasema kwamba kwa nini unaniuliza mimi? Mimi nalala naye huko. Huyo ni mume wako, inachotakiwa ni kuwa makini tu, kwa sababu mimi najua wanaume ndo wakogo hivyo. Basi sister akawa anamwambia zaidi kwa nini anafanya kitu kama hiki, kwa sababu ameondoka na hajaniaga kabisa, na kushangaza zaidi milango kaifunga. Akamwambia kwamba usijali, mwanaume huyo unachotakiwa ni kuwa mvumilivu tu, atakuja muda wowote. Haiwezekani, haiwezekani hiki kitu anachonifanyia. Lakini basi akawa amepumzika zake, ndo kama unavyoona hivyo, baada ya kupewa majibu pia sio mazuri na dadake. Hivyo basi Mwamba alirejea zake nyumbani, ndo kama unavyoona hivyo. Lakini Laura akawa anamuita Gucci, Gucci, Gucci. Mwamba hana poti, hivyo akamfuata zake. Lakini pia Mwamba leo pia alirejea tena katika hii hoteli na kuweza kumuulizia binti, vipi, umeshamuona ama ile namba nilokupatia umempatia? Akasema hapana, sijamuona tena akirudi hapa. Hivyo Mwamba aliporudi zake ndani usiku wa manane akawa anaongea na rafiki yake na kumwambia kwamba hivi kuna namna yoyote tunaweza kufanya kumpata mtu, kwa sababu mwenyewe hapa namba yake sina, nina picha yake tu, naweza nikatumia mtandao gani kuhakikisha nikitumia hii picha ili tuweze kumpata? Lakini rafiki yake akawa anamshauri kwamba labda ingia zako Twitter ama Instagram, labda unaweza kumpata, lakini hamnaga namna nyingine zaidi ya hiyo. Leo katika familia ya Gucci pamoja na Laura, Gucci alikuwa zake anapiga zake menyu, lakini Laura akawa anamwambia kwamba nahitaji kurudi kazini, nahitaji na mimi kufanya kazi kwa sababu ni muda sasa niko tu hapa nyumbani, kitu ambacho sio kizuri. Lakini Mwamba akamwambia kwamba kwa nini unataka kuanza kufanya kazi na hauna imani na mimi? Lakini Laura akamwambia kwamba hapana, nahitaji pia na mimi kupata pesa kwa sababu wewe hunipi pesa. Muda mrefu sana niko hapa nyumbani, kitu ambacho sio kizuri, nahitaji kufanya kazi mume wangu. Lakini Mwamba akasema kwamba hapana, hiki kitu unachotaka kukifanya hakiwezi kufanikiwa kabisa. Mwamba akasema kwamba hutaki kufanya kazi, unachotakiwa ni kutulia hapa hapa nyumbani. Lakini kumbuka kwamba ile kampuni ni ya Laura. Lakini kumbuka kwamba hii kampuni ni ya Laura mwenyewe, hivyo alimpa mume wake baada ya kumwoa, ndo Mwamba anasimamia sasa hivi. Lakini Laura akaanza kusema kwamba ni aina gani ya mwanaume wewe ambaye kila nilichokuambia unakataa? Lakini wakati anaongea maneno kama hayo, basi Mwamba akamtia zake banzi na kumwambia acha ujinga, mimi ni mmeo, hivyo unachotakiwa ni kuchunga mdomo wako, kila kitu ninachokuambia unatakiwa kunisikiliza. Basi bidada akakimbia, akatoka zake ndani na kukimbia kwa sababu alipokea kichapo cha maana. Wakati anataka kukimbia, basi alikutana na gari kidogo imgonge, hivyo basi akaweza kupanda katika hiyo gari bila kujua amepanda katika gari la nane. Basi gari lilimchukua, na cha kushangaza zaidi, kumbe aliyembeba ni ule Mwamba ambaye alimpiga picha kipindi kile. Hivyo akawa anamwambia vipi, mbona kama unatokwa na damu, kuna shida gani? Akawa anamwambia kwamba nishushe bana, nishushe niende kwa mume wangu. Akasema tulia, usiwe na wasiwasi, tulia, haiwezekani uende huko wakati unapigika. Hivyo Mwamba alimchukua kumleta moja kwa moja katika nyumba yake. Na basi alipofika hapa katika huu mjengo akachukua simu na kumpigia dada yake Sonia. Lakini cha kushangaza, dada yake akamwambia kwamba mimi sitaki unipigie, uko na mume wako huko, mume wako ashachukua kampuni, mume wako hataki nifanye kazi, na sasa hivi niko natafuta kazi kwenye makampuni zaidi ya matano nimekosa sababu yako wewe. Hivyo basi mimi nachotaka usinipigie simu, na kuanzia leo achana na mimi kabisa. Basi Laura akakata simu, na hapo basi Mwamba alikuwa akimpa zake chakula. Baada ya muda basi Laura alishangaa kwa nini huyu anataka kunilisha. Hivyo akamwambia kwamba unataka kufanya kitu gani? Akamwambia hutaki kunilisha, nipe tu nile na mkono wangu wa kushoto. Hivyo Mwamba akamruhusu. Lakini kesho yake basi Mwamba akamchukua Laura na kumpeleka kwa mmewe. Mmewe alipofika pale na kumwambia kwamba huyu ni nani?
Hivyo Laura akawa anajitetea kwamba huyu ni mtu ambaye kipindi unanipiga basi aliweza kuniokoa na kunipeleka kwake. Lakini Mwamba akashangaa na kusema kwamba wewe sasa umeshaanza kuniletea maboyfriend zako humu ndani. Akamtia kibanzi tena, acha ujinga. Lakini Mwamba akashangaa, he, wewe mwanaume kwa nini unapiga mwanamke hivi? Kwa nini unafanya kitu kama hivyo? Hivyo alipotaka kurudia kofi la pili, basi Mwamba akamshika mkono na kumwambia kwamba hivyo unafikiri kumpiga mwanamke ndio kusolve matatizo? Basi Mwamba akasema kwamba na wewe unachotakiwa ni kuondoka hapa ndani, kwa sababu hapa sio kwako na hutaki kunipangia mambo, hapa ni kwangu kabisa. Lakini basi Mwamba alimrudia mke wake na kumwambia kwamba hiki kitu unachokifanya sio kizuri. Akamfuata zake ndani na kumshambulia zaidi, alimtia zake mabanzi ya maana. Na baada ya hapo Mwamba alirejea zake maskani na alikuwa anawaza sana juu ya hicho kitu kinachofanyiwa yule binti. Leo Mwamba alikuwa akihitaji show na hapo alikuwa akilazimisha show, lakini Mwamba kesho yake asubuhi alirudi pia, kwa sababu kitu ambacho kilionekana pale nyumbani hakikuwa kizuri. Hivyo alipofika pale maskani akashangaa kusikia kelele za mle ndani, kwa sababu Mwamba alikuwa anataka mzigo kwa lazima, sasa mke wake hataki. Hivyo Mwamba aliposikia ile sauti akagonga. Baada ya kugonga basi akashangaa kwa nini hawatoki. Hivyo alipotoka akamfuata polisi, lakini baada ya kuja na polisi basi akafungua mlango Mwamba akauliza kwamba nyinyi ni akina nani? Lakini Mwamba akamwambia kwamba tulia, polisi huyu. Hivyo unachotakiwa ni kuwa makini na kutosikiliza zaidi. Polisi akamwambia kwamba leta mke wako, muite mke wako, maana hapa kuna malalamishi ya kwamba wewe upo kwa ajili ya kutesa wanawake. Lakini mke wake alipokuja pia alimkana yule Mwamba na kusema kwamba wewe ni nani? Mwamba akamkisi mke wake na kumwambia kwamba huyu mtu anatudanganya, mke wangu niko naye hapa kila siku na hamna shida kabisa. Hiki kitu pia Mwamba alifurahia kwa sababu mke wake hakuweza kumtenga. Lakini Mwamba alishangaa, huyu mwanamke anapigwa makofi ya hapa na pale, lakini bado anamtetea. Hivyo Mwamba aliweza kufurahi sana na polisi akaondoka. Lakini baada ya hapo akamrudia mke wake na kumwambia kwamba kwa hiyo unataka kuniletea boyfriend wako humo ndani ili muweze kunichanganya. Lakini mpenzi wake ama mke wake akasema hapana kabisa mume wangu. Akamrudia Mwamba na kumwambia kwamba toka hapa, ondoka hapa. Lakini Mwamba akasema kwamba hii haijaisha.